Simu unakuta uko hoi uko.
Ya, Mama Eva.
Yes, boss.
Nimshukuru sana kwa uwepo wako kuja hapa, lakini pia nitakuomba unisamehe labda nimevunja ratiba zako nyumbani. Ya, nitaomba unisamehe, lakini pia nimeshukuru sana kwa kuacha shughuli zako na kuja kunisikiliza. Nimefurahi sana. Na lengo na mazumuni ya mimi kuita hapa nitaji nipatie jibu, maana wiki iliyopita tuliongea siku ile ofisini pale, ukasema kwamba na nyumbani ukafikirie, maana ulisema kwamba huwezi kunipatia jibu pale pale, ukafikirie kwamba kuhusu ombi langu. So na ndio maana nimekuita hapa unipe jibu yangu kama gisi hivyo na nyumbani kwenda kufikiria. Sijui kama unaweza kuniambiaje.
Sawa bosi. Yeah. Ni kweli bosi, nilikuahidi naenda kujifikiria nyumbani na nimejifikiria kabisa. Nafikiri nimeleta majibu mazuri.
Kweli? Oh my God. Majibu gani hayo?
Yeah, ni kweli nimepokea ombi lako, mimi pia nakupenda.
Umenipenda?
Ndio bosi.
Are you serious?
I'm serious.
Au unanitania?
Hapana bosi, nakupenda.
Oh, Jesus.
Nilikuwa na furaha nilipokutana na wewe, nikaona nimepata kila kitu hapa chini ya jua, ila siku za dhani kama ndo napatikana kabisa. Penzi jipya, penzi jipya, penzi jipya, ndo naamini niko kwenye penzi jipya.
Jana si jana tena, maisha safari tulizotembea zilikuwa mbali. Sasa nina wewe, tazamio jipya.
Ah, yes, hello. Hello, Mr. Ali. Habari za siku nyingi. Oh, wazima? Ah, yes. Wazima kabisa. Ya, sasa Mr. Ali, kuna shughuli nataka nikukabidhi. Ya, unitafutie vijana watatu watakaokamilisha kazi yangu, maana kazi nahitaji nikupatie. Yes. Watatu ndio. Tafuta vijana watatu mshirikiane pamoja ili muweze kukamilisha kazi yangu. Kuna kazi nahitaji niwapatieni. Ya, na kazi yenyewe kuna jamaa fulani anatembea na mpenzi wangu. Ya, anatembea mpenzi wangu, hivyo nahitaji mumtafute. Ya, address yake ni 26 31 Hopkins. Yes, hapo nyumbani kwake. Yes. Ya, mtafuteni. Alafu mkanye kabisa, achana mpenzi wangu. Ya, alafu mumfundishe adabu yani. Ajue kwamba wapenzi wa watu hawahitaji kuguswa guswa yani. Ya, mfundisheni adabu kabisa yani. Na ikibidi mueni kabisa. Ya, jina twa Bonani. Yes. Ya. Nitashukuru sana sana. Na endapo kazi yangu ikipita vizuri, nitapatia pesa nyingi sana. Nitapata pesa nyingi sana. Ya, wala usijali. Yaani ikibidi kabisa, weni kabisa. Yes. Shukrani sana. Nitashukuru sana endapo kazi yangu ikipita vizuri. Asante sana. Okay, baadaye.
Jana si jana tena, maisha safari tulizotembea zilikuwa mbali. Sasa nina wewe, tazamio jipya.
Nilikuwa na furaha nilipokutana na wewe, nikaona nimepata kila kitu hapa chini ya jua, ila siku za dhani kama ndo napatikana kabisa. Penzi jipya, penzi jipya, penzi jipya, ndo naamini niko kwenye penzi jipya. Tunapoelekea tutakuja kuuana, usaliti, kukosa uaminifu, hivi ni maana ya mapenzi. Penzi jipya, penzi jipya, oh, penzi jipya lanitesa. Penzi jipya, penzi jipya, oh, penzi jipya lanitesa.
Si jana tena maisha, safari tulizotembea zilikuwa mbali. Sasa nina wewe, tazamio jipya, penzi jipya.
Mbona unakosana sana wewe? Tulia kijana.
Nimesha.
Unajikuta nuksi wewe.
Jamani, nimesha. Niacheni kwanza.
Tulia.
Okay. Sawa, nimeshaelewa. Niacheni kwanza. Niacheni kwanza.
Kwa pole kijana, kwa pole.
Niacheni kwanza. Okay, na nimeshawaelewa.
Ndio.
Kwani mmeniteka ni kwani nimewafanyia nini?
Kijana tulia, kijana tulia, kijana tulia, kijana tulia.
Kwani sawa. Sawa.
Kwa pole kijana, tulia.
Sawa.
Unaitwa nani kijana?
Kwa jina naitwa Bonane. Bonane.
Oh, Bonane.
Kwani mmeniteka? Kwani nimewafanyia nini? Nimewafanyia nini mimi?
Oh, wewe ndio unaitwa Bonane Masengo.
Kwani nyewe wakina nani?
Wewe ndio unaitwa Bonane Masengo.
Mimi ndio mimi huyo.
Wewe ndio mume wa Evelina.
Ndio mimi, umenijuaje?
Wewe ndio unakaa mtaa wa Nolo Avenue. Wewe ndio mtaa wako.
Ndio mimi, ndio nyumbani.
Tulia kijana, tulia kijana, tulia kijana.
Kwani
Nifuate vizuri, nifuate vizuri.
mpeni. Sawa. Mimi nawapata.
Nifuate vizuri.
Ndio.
Kwani wakina nani?
Niangalie.
Tulia kijana, tulia kwa pole.
Nifuate vizuri. Hapa kuna haya.
Nawafuata mawili.
Hapa kuna haya.
Mawili. Mawili.
Uchague kufa au kuachana na mkeo.
Na basi, unajua.
Chagua kufa au kuachana na mkeo.
Basi, niacheni kwanza niwe huru kwanza, unajua.
Nakwambia ongea.
Sawa. Niacheni kwanza niwe huru kwanza.
Nifuate vizuri na kusema nifuate vizuri.
Sawa. Sikilizeni kwanza.
Umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Chagua kufa au kuachana na mkeo.
Kwani sisi ni wanaume. Tuongee kwanza kama wanaume. Basi tuelewane.
Kuongea nini? Chagua kufa au kuachana na mkeo.
Okay.
Hatuhitaji maswali mengi.
Sawa. Mimi nimeshaelewa.
Kwa pole kijana, kwa pole.
Sawa.
Shida nini? Tulia.
Okay.
Acha kutikisika.
Basi niacheni kwanza niwe huru.
Chagua hayo mawili kijana, unatupotezea muda.
Sawa,
Chagua mambo mawili kijana, unatupotezea muda.
sawa. Sawa. Kwani mnataka nini?
Angalia muda kijana, angalia muda. Ana nini cha kutupa huyu?
Okay. Sawa, nasikia.
Tuambie, una nini cha kutupa wewe?
Sawa, sisi ni wanaume.
Tulia.
Toa.
Nimpa. Nitawapa 10,000.
Ni za kidogo hizo. Ongeza.
Basi nitawapa 20,000.
Okay, poa, nisikilize kijana. Utatoa hela kwa njia gani?
Nina account. Nina kadi. Kuna hizo hela nitawapa. Kuna kila kitu kwenye mfuko wangu. Kwenye pochi za pochi zangu hapa.
Upi? Toa. Ziko wapi? Ziko wapi? Toka hapa.
Mwangalie.
Okay, toa password.
Usoni 2,000.
Toa.
Okay. Okay, poa. Sema account benki, sema account.
Haraka haraka harakisha.
Akaunti.
Sema account benki kijana.
Wai haraka, wai haraka.
777.
Subiri. 777.
77 20 20 Basi 77 ndo 72 mwisho.
20.
Wai haraka.
Sema kijana.
77 ndio hizo.
Changamka. Wai.
Jamani.
Okay, poa. Subiri.
Chukua simu hiyo.
Okay, poa, asante kijana. Makini na watu.
Okay. Sawa, nimeelewa.
Makini sana na watu.
Mnacha sasa niwe huru. Mnacha niwe huru. Okay.
Sasa hivi uko huru kijana.
Sawa. Sawa.
Tulia, tulia. Nakwambia tulia. Nisikilize kwa makini kijana.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Tena nisikilize kwa makini kabisa.
Kweli. Kweli. Nakuelewa.
Kuanzia sasa hivi haya tuliyoongea humu sitaki niyasikie kwa mtu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unanielewa kijana?
Sawa. Sawa.
Kuanzia sasa hivi tuliyoongea humu sitaki niyasikie kwa mtu.
Sawa. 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 Sawa.
Iko siri yangu.
Sawa. Sawa.
Ole wako. Ole wako. Ole wako.
Penzi jipya moyo wangu waimba, wewe na mimi tu, dunia inaimba, mikono yetu ikishikana kwa furaha, hakuna linaloweza kutu.
Ni poa mzima. Ni hatari sasa hivi. Ho, ah, subiriana kuja.
Pole sana rafiki yangu. Ilikuwaje mpaka ufikie kwenye hii tukio unanipigia simu na kukuta uko hoi uko tilalila, yani sijui ilikuwaje.
Nakwambia, yani sijui niseme nini kweli. Yani sijui niseme nini kwa sababu cha kwanza kwanza nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana ujio wako umeleta mpaka hapa nyumbani. Nimeshukuru sana tena sana kabisa. Yani sijui niseme nini. Yani sina cha kusema. Kikubwa tu nimeshukuru, lakini bado nashangaa kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda sokoni.
Mhm.
Nimeenda sokoni pale, nimefika sokoni. Sasa natoka sokoni naingia ndani ya gari. Sasa nataka nitoke nyuma, nikawa nimeona gari kwa nyuma. Sasa napiga honi ili gari nipishe, ikawa imekataa.
Mm.
Basi nikatoka nje, nilivyotoka nje nikamwambia bwana mnipishe, nataka niondoke mimi. Sasa nimeshatokea sokoni, ingia ndani ya gari.
Ndio. Mhm.
Basi Yeye pale kukawa kumetoka watu watatu, ila sijafahamu ni wakina nani. Sasa nikawa tu nimetekwa tu nikaingia ndani ya gari. Yaani sijielewelewi yani mpaka mimi mwenyewe nashangaa yani. Si wanadamu. Yaani sijui niseme nini kweli.
Jana si jana tena, maisha safari tulizotembea zilikuwa mbali. Sasa nina wewe, tazamio jipya, penzi jipya tamu kama sukari. Giza la usiku
Limekuwa mwanga katika macho yako, naona rangi mpya, mawimbi ya furaha, mwisho wa bahari. Sauti yako tamu imenizuzua,
penzi jipya, moyo wangu waimba, wewe na mimi tu, dunia inaimba, mikono yetu ikishikana kwa furaha.
hakuna linaloweza kutuzuia. Macho yanang'ara kama nyota za mbinguni, maneno kidogo lakini sauti naimba. Twendeni pamoja